Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante. Katika pitapita zangu mitaani nakutana na habari inayochekesha kweli. Ni habari inayosema kwamba mabaki ya kombora la Korea Kaskazini yamepatikana nchini Ukraine. Eti sasa Umoja wa Mataifa unalalamika. Eti wachunguzi wa Umoja wa Mataifa wamegundua mabaki hayo ya kombora katika mji wa Kharkiv na wamepeleka taarifa katika Umoja wa Mataifa. Na inama najikuna kichwa na kufikiria mengi. Taarifa inasema kwamba wachunguzi wa vikwazo wa Umoja wa Mataifa wameiambia kamati ya vikwazo ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuwa mabaki ya kombora yaliyopatikana katika mji wa Kharkiv nchini Ukraine mnamo Januari 2 yanatokana na kombora la balestiki la Korea Kaskazini. Kombora hilo linaitwa Hwasong-11. Hapo sasa ndo kizungumkuti kinaanza kutokea. Hapo sasa ndo unaanza kufikiria mengi bila kupata majibu. Unajiuliza, Ukraine imetumia silaha ngapi kutoka nje ya Ukraine? Ukraine imetumia makombora mangapi? Ukraine imetumia ndege zisizokuwa na rubani ngapi? Ukraine imetumia vifaru vingapi? Ukraine imetumia magari mangapi haswa yanayotoka Marekani, yanayotoka Ujerumani, yanayotoka Poland, yanayotoka Jamhuri ya Czech? Ni makombora mangapi? Ni magari mangapi? Kwa nini walalamikie Korea Kaskazini kupeleka makombora Urusi? Swali hilo wananijibu wao wenyewe. Wanasema kwamba Korea Kaskazini imekuwa chini ya vikwazo vya Umoja wa Mataifa kwa sababu ya mipango yake ya kutengeneza makombora ya balestiki na ya nyuklia tangu mwaka 2006. Ni sababu hiyo kwamba Korea Kaskazini iko chini ya vikwazo ndio maana inamulikwa. Wanasema kwamba hatua za vikwazo vya Korea Kaskazini zimezidi kuimarishwa zaidi na zaidi kwa miaka kadhaa sasa. Eti Korea Kaskazini iko chini ya vikwazo. Ninakumbuka mwaka 2006 wakati Korea Kaskazini inawekewa vikwazo, uhusiano kati ya Korea Kaskazini na Korea Kusini haukuwa uhusiano imara kama ulivyo sasa hivi. Kwa mantiki hiyo, ni nchi inayoitwa Urusi iliyotumika pia kupitisha azimio hilo katika Baraza la Umoja wa Mataifa. Ni Urusi ambayo haikutumia kura yake ya turufu kuzuia azimio hilo la Umoja wa Mataifa lisiibane Korea Kaskazini. Baada ya kukumbuka hilo kwamba Urusi haikutumia kura yake kuzuia vikwazo hivyo, naendelea kuwauliza, nao wananiambia kwamba katika ripoti hiyo wachunguzi hao wa Umoja wa Mataifa wametoa ripoti yenye kurasa 32. Wachunguzi hao wa vikwazo wa Umoja wa Mataifa wamefikia hitimisho kwamba mabaki yaliyopatikana kwenye kombora lililotua Kharkiv, Ukraine mnamo Januari 2, 2024 yametokana na kombora la Korea Kaskazini aina ya Hwasong-11 na ni ukiukaji wa vikwazo vya silaha ilivyowekewa nchi hiyo. Na kuna kichwa tena na kuanza kufikiria. Ninakumbuka kwamba ni juzi juzi tu. Ninakumbuka kwamba ni juzi wachunguzi hao wakiwa katika Umoja wa Mataifa walitaka kwenda kuzidi kuichunguza Korea Kaskazini na silaha inazotengeneza. Ni wachunguzi hao hao ambao walikutana na kikwazo kutoka kwa nchi inayoitwa Urusi.
Urusi ikitumia kura yake ya turufu ilisema bwana, imetosha kuisumbua Korea Kaskazini. Walisema mlivyoisumbua Korea Kaskazini imetosha, haina tena haja ya kuendelea kuichunguza Korea Kaskazini. Muiache Korea Kaskazini iishi kaskazini, muiache Korea Kaskazini itengeneze silaha zake inavyotaka yenyewe. Na wachunguzi hao hawakufanikiwa tena kwenda Korea Kaskazini kufanya uchunguzi wa silaha za Korea Kaskazini. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kura ya turufu ya Urusi. Sasa nashindwa kuelewa hizi taarifa wanapozitoa wanamtolea nani hasa? Ni nani atakayeshughulikia taarifa hizi? Ni nani atakayewasikiliza hawa wa Marekani? Ni nani atakayewasikiliza hawa wa Ukraini? Ni nani atakayeendelea kuisikiliza Umoja wa Mataifa ikipiga kelele juu ya makombora ya Korea Kaskazini ya Hwasong-11 kutumika nchini Ukraini? Ameshakataa Urusi. Akikataa, amekataa. Akiweka pingamizi, hakuna atakayeliruka. Na hapo ndipo nakumbuka kwamba kuna rafiki mwingine wa Korea Kaskazini anaitwa China. Nashikwa kizungumkuti pale ninapopata taarifa kwamba China naye ni miongoni mwa nchi zenye kura ya turufu katika Umoja wa Mataifa. Ndipo ninapoanza kucheka na kuwazomea hawa watu na ripoti yao, ninapokumbuka kwamba ni juzi wamepeleka makombora ya masafa marefu nchini Ukraine ili waipige Urusi. Na sasa wanalalamika eti makombora ya Korea Kaskazini yanamsaidia Putin. Baada ya kugundua kwamba wanafanya kazi bure, basi naamua kumalizia ripoti yao. Wanasema kwamba kwa mujibu wa ripoti ya wataalamu hao, taarifa iliyotolewa na mamlaka ya Ukraini kuhusu mapito ya njia lilikotokea kombora hilo inaonyesha kuwa lilirushwa tokea ndani ya eneo la Urusi. Ninacheka sana. Kinachonichekesha sio ripoti yao. Kinachonichekesha ni kwamba kombora hilo liliipiga Ukraine. Lilirushwa kutokea Urusi likaipiga Ukraine. Ulinzi wa anga wa Marekani ulishindwa kulinasa kombora la Hwasong-11 la Korea Kaskazini, likapita likapenya katika anga Ukraine na kuitandika Ukraine. Ilikipata cha moto, iliungua moto kwa kombora la Korea Kaskazini. Ndio maana wanahaha, kwa sababu kombora hilo lilifanikiwa kupenya ulinzi wao wa anga. Kwa hiyo wana kiwewe, wana kizungumkuti. Ni Hwasong-11 ya bwana Kim Jong Un. Na kuna kichwa na kufikiria kwa upana zaidi. Wachunguzi hao wa Umoja wa Mataifa wanasema kwamba makombora ya ballistic aina ya Hwasong-11 yalijaribiwa hadharani na Pyongyang mnamo mwaka 2019. Hapo ndo habari nyingine ilipo. Ni makombora yaliyojaribiwa mwaka 2019. Huu ni mwaka gani vile? Kumbukumbu zangu zinasema ni mwaka 2024. Mpaka leo hii Korea Kaskazini imejaribu makombora mangapi mapya? Mzigo wa 2019 umeipa kizungumkuti Ukraine. Je, mzigo wa 2020? Je, 21? Je, 22? 23? Na je, mwaka huu Korea Kaskazini imejaribu mizigo mingapi? Mzigo mmoja mmoja ukienda kutumika kule Urusi kuitandika Ukraine, ulinzi wao wa anga wao unauona ukiwa na hali gani? Na je, kwa taarifa kama hii, Pyongyang inao uwezo kweli wa kupiga kutoka Pyongyang mpaka Marekani kwenye kambi za kijeshi kama inavyotaka yenyewe? Mi naona ina uwezo huo kwa sababu makombora yake yameweza kupenya ulinzi wa anga.
Na ni ulinzi huo huo unaoilinda Marekani. Hata kama huo umeboreshwa, lakini pia na makombora ya Pyongyang yameboreshwa. Nafurahi ninapomwona Bwana Kiduku akiwa ameshikana na Bwana Vladimir Putin, ndipo napoona kumbe hawa watu walikuwa na jambo lao. Taarifa inamalizia kwa kusema kwamba Marekani na nchi nyingine za Magharibi zimeituhumu Korea Kaskazini kuwa imeipelekea silaha Urusi, silaha za kutumia katika vita dhidi ya Ukraine, tuhuma ambazo Moscow na Pyongyang zimekanusha kila mara licha ya kuahidi mwaka jana kuwa zitaimarisha uhusiano wao wa kijeshi. Sasa unaona kwamba ni mchezo tu ulio chini ya kapeti. Moscow anakataa, mimi sijatumia mzigo wa Korea Kaskazini. Pyongyang inagoma, inasema mimi sijapeleka mzigo wowote ule kule nchini Urusi. Wakati hao hao wakikutana kwenye meza, wakakaa wakiwa na kunywa kahawa, wanamimina chai kwenye vikombe vyao. Viongozi wa nchi hizo wanasema kwamba sasa ni muda mwafaka nchi zetu kuimarisha uhusiano wa kijeshi. Na ni kweli uhusiano wa kijeshi kati ya Urusi na Korea Kaskazini umezidi kuimarika siku hizi, sio legelege, ni zaidi ya ilivyokuwa, ni zaidi ya ilivyowahi kuwa katika historia ya nchi hizi mbili. Historia ambayo inaonyesha kwamba uongozi wa Korea Kaskazini wa kwanza kabisa mwaka 1949, kiongozi wa nchi hiyo alisimikwa, aliandaliwa nchini Urusi. Kiongozi huyo ambaye ni Kim Sang ni babu yake wa damu na Kim Jong Un. Yule kiongozi alifundishwa nchini Urusi, mafunzo yote alipewa nchini Urusi. Huwezi ukatenganisha Urusi na Korea Kaskazini, na hawawezi kutenganisha kile kinachoendelea, wakubali tu maumivu. Naamua kumalizia taarifa yao. Wanasema kwamba katika mkutano wa Baraza la Usalama la mwezi Februari, Washington ilituhumu Moscow kuwa ilirusha mara zisizopungua 9 makombora ya balistiki ya Korea Kaskazini dhidi ya Ukraine kupitia operation maalum ya kijeshi iliyoanzishwa dhidi ya nchi hiyo mwezi Februari 2022. Ninachoweza kusema ni kwamba Washington watulie, wanyorewe taratibu. Mizigo yao tumeshaiona inavyokusanywa kule Moscow. Umeshaona, lakini silaha za Marekani, silaha za Ufaransa, silaha za Ujerumani zinavyokusanywa kule Moscow. Nazidi kutafuta silaha hizo. Kesho nitatoa toleo jingine la silaha zinavyokusanywa kama kuku. Hizi silaha zinazopelekwa kule vitani nchini Ukraine na NATO zinavyozidi kukamatwa na kurundikwa kule Moscow kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Zinarundikwa kwa ajili ya maonesho, dunia nzima izione. Zinarundikwa kule ili wanadamu waje wazishuhudie, dunia nzima zishuhudie. Zinarundikwa pale, zikishachunguzwa Moscow itoe udhaifu wa silaha hizo, iendelee kuziangamiza, kama tulivyoona vifaru vya Abrams vikikimbizwa vitani. Ukraine inakimbiza vifaru hivyo, inavificha kwa sababu udhaifu wake umeshagundulika, na ni ndege zisizokuwa na rubani za Urusi zinazoendelea kuangamiza vifaru hivyo. Na sasa wakaona hii ni changamoto, hebu tufiche mizigo hii. Marekani watulie, wanyolewe. Korea Kaskazini, Hwasong-11, kizungumkuti.
Mwisho wa habari hii ndio mwanzo wa habari nyingine. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii ili upate habari zetu nyingine moja kwa moja zitakapotoka kwenye simu yako. Asante.